Miaka ya hivi karibuni nafasi ya usemaji wa klabu imekuwa ni nafasi nyeti sana na kila mmoja anaitamani na atakayeipata huonekana kama mtu muhimu sana kwenye klabu. Umaarufu wa nafasi hii umeongezeka maradufu na kwa haraka zaidi, na ndiyo maana hata Yanga ilipomtangaza AliKamwe kuwa ndio msemaji wao, basi topiki kubwa ikawa ni AliKamwe na Privadinho ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa kitengo cha Digital Platforms klabuni hapo, kiasi cha hata kusahau kuwa timu ya taifa imecheza siku hiyo.
Okay.
Kwa utafiti mdogo niliofanya nimebaini kuwa watu wote maarufu na wale wanaomjua AliKamwe wameonekana kupongeza uteuzi wake na kuona kuwa ni mtu sahihi na anayefaa kwa matumizi ya klabu kama Yanga. Wengi wanaonekana kumtazama Kamwe katika jicho alilolizoea kumuona nalo kila siku. Leo SoccerData kazi yetu ni moja tu, kukwambia nini kinaenda kubadilika kutokana na uwepo wa AliKamwe katika kitengo cha usemaji. Je, mabadiliko hayo tuyategemee kwa upande wa Yanga pekee au kwa tasnia nzima ya usemaji nchini? Sikia, SoccerData mara zote hujikita katika ukweli bila kuficha kitu, hivyo hata katika uchambuzi huu tarajia kuona ukweli ambao unaweza kupimwa na muda. Kupitia hapa nitakwambia ni nini kinaenda kutokea katika siku za usoni kutokana na uwepo wa AliKamwe na Privadinho pale Yanga. Relax, kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Kazi za AliKamwe Yanga.
Ukisikia AliKamwe, cha kwanza unachotakiwa kukiwaza kichwani mwako kwa kuhusianisha na kazi ya usemaji ni daraja kati ya klabu na jamii. Huyu ndiye anayetoa taarifa za ndani za klabu kwa jamii. Huyu ndiye anayethibitisha taarifa zozote ziwe nzuri ama mbaya zinazoihusu klabu. Taarifa za Yanga zitatolewa kwa njia kuu mbili. Kwanza, kwa njia ya mkutano na waandishi wa habari, yani press conference, na njia ya pili ni kwa kutumia vyombo vyao vya habari kama tovuti, Yanga app na mitandao ya kijamii. Hii maana yake AliKamwe ndiye anaenda kuwa chujio la kujua kipi kifikie jamii na kipi kisifikie jamii. Na hapa ndipo Kamwe na Privadinho wanaenda kutofautiana kimajukumu. Privadinho hawezi pandisha habari ambayo haijathibitishwa na AliKamwe. Kuwa mkuu wa mitandao ya kijamii kama Privadinho, maana yake kazi yake kubwa ni kumrahisishia Kamwe kuifikia jamii, lakini kazi nyingine ni kuhakikisha mitandao hiyo inakuwa kwa kasi na kuweka mipango ya kutengeneza pesa kwa kutumia wasomaji au watazamaji wa mitandao ya klabu. Kiufupi, Kamwe ndiye content determinant wa Yanga kwa sasa.
Hiyo moja.
Pili, kuwa daraja maana yake ni kuiunganisha timu na mashabiki wake. Hapa Kamwe anaenda kufanya kazi moja nyeti katika klabu kubwa kama Yanga, ambayo ni kuleta umoja wa timu nzima kuanzia mashabiki hadi uongozi. Umoja katika timu ndiyo chanzo cha mafanikio. Umoja huleta nia moja katika jambo fulani. Umoja unaweza isaidia Yanga kujenga uwanja kwa nguvu ya mashabiki. Umoja ndio unaweza kuleta mashabiki kama wa Al Hilal au Al Ahly kuwa wa Yanga. Umoja ndio ubingwa wa klabu kwa kila msimu. Hapa ndipo tabaini kuwa Kamwe ana jukumu nyeti sana kwa Yanga. Tatu, Kamwe kwa kushirikiana na mkuu wa idara wa digital platforms wanaweza kuja na mpango kazi wa kuhakikisha taarifa za klabu hazivuji kirahisi na zote zitapitia katika mitandao ya kijamii na kutengeneza pesa kwa njia ya subscription. Wawili hawa wanaweza kuweka baadhi ya habari zikawa ni za kulipia, hasa zile nyeti zinazohusisha klabu moja kwa moja.
Je, nini natarajia kutoka kwake?
Kwanza kabisa lazima tujue Kamwe ni mtu aina gani.
Kamwe ni mchambuzi wa mpira, anajua kiufundi timu inapokuwa nyuma kimatokeo ni nini kimetokea, na inapopata matokeo mazuri anajua ni nini kimetokea pia. Msemaji sio kocha, kwa maana anaweza kutoa maoni ya kiufundi. Msemaji atatakiwa amwachie jukumu hilo kocha. Bila shaka Kamwe analijua hilo kwamba kila mmoja katika nafasi yake anatakiwa kufanya kazi yake bila kuingiliwa na mwingine. Lakini kuna ladha mpya natarajia kuiona kutoka kwa Ali Kamwe. Naiona tovuti ya Yanga inaenda kuwa kubwa sana katika masuala ya kiufundi. Tovuti nyingi za klabu nilizozipitia, nyingi zina taarifa za klabu, wachezaji wake na matangazo ya wadhamini, lakini hazina masuala ya kiufundi.
Kwa mfano,
Kamwe anaweza kuja na ripoti ya mechi, yaani kila baada ya mechi tovuti ikaweka match report inayoonyesha nini kilitokea ndani ya dakika 90, lakini pia kukawa na exclusive interviews na kocha kila baada ya mechi akaelezea nini kimetokea kiufundi. Kutokana na uwezo alionao kwenye uchambuzi, bila shaka hiki kitawezekana kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Lakini pia Yanga inaweza anza kufanya live coverage ya mechi zake kupitia mitandao yake ya kijamii kama Twitter. Hii itawaweka karibu na mashabiki wao wanaokosa nafasi ya kutazama mechi. Kiujumla, natarajia kuona ubora wa Kamwe katika media za Yanga zaidi, na natarajia kuziona media zikiendeshwa kisasa, zikiwa na content za kutosha, zikiwemo takwimu za wachezaji na mengine mengi. Pili, naiona tasnia ya usemaji inaenda kubadilika, hasa kwa timu mahasimu kama Simba na Yanga.
Yale maneno ya kanga nadhani yanaenda kupungua zaidi.
Kule Simba yupo Ahmed Ali, ambapo wakati anateuliwa kuchukua nafasi ya Haji Manara nilidhani angekuja kuleta kitu kipya, lakini kwa bahati mbaya naye akapita mule mule kwa Manara, akajikuta hana nguvu ya kuleta ladha mpya katika usemaji mbali na ile ya Manara aliyoiacha.
Yaani maneno mengi, uhalisia kidogo.
Kamwe sio mtu wa shombo kama wengine. Ni matumaini yangu kuwa atatuonyesha kwa vitendo msemaji anatakiwa kuisemeaje klabu. Changamoto ya wasemaji wengi, wanajua kuisemea klabu mbele ya kamera pekee, wamesahau dunia imehamia kiganjani, watu wanashinda kwenye mitandao ya kijamii. Naamini Kamwe ataisemea vizuri Yanga kwenye Instagram, tovuti, YouTube na Yanga app kwa utaalamu mkubwa na kutengeneza jina la Yanga katika viwango vya kimataifa. Tatu, huyu jamaa ni mbunifu. Natarajia Kamwe anaenda kuwa mfano wa kuigwa, hasa kwa kuhakikisha Yanga inakuwa na mashabiki bora zaidi barani Afrika. Kama waliweza kufanya paredi kubwa vile ya kupokea kombe la ligi, watashindwa nini kuwageuza mashabiki wao kuwa wafia timu au kuwa wanachama wakaichangia timu au kuwa waimbaji wakaimba nyimbo moja ndani ya dakika zote 90? Hapa namaanisha kuwa washangiliaji na wala sio watazamaji. Bila shaka Kamwe anajua mbinu za kutumia ili Yanga kufikia huko ninakokuona sasa.
Nafasi ya Manara ndani ya Yanga.
Katika watu muhimu walionao Yanga kwa sasa ni Haji Sunday Manara. Kila siku najaribu kumuona kuwa ni miongoni mwa watu muhimu sana kwa Yanga hii tunayoiona sasa. Na hili nashauri kwa kusisitiza kuwa Yanga isikubali kumtelekeza huyu jamaa, ana kazi kubwa sana. Tamaduni za soka letu ni za ajabu kidogo. Zinamtaka msemaji wa timu kuifanya timu nyingine pinzani ijihisi shida na taabu muda wote. Hapa ndipo alipozaliwa Manara, yule wa Simba na huyu wa sasa wa Yanga. Utamaduni huu unawafanya wasemaji wengi kujua hilo ndilo jukumu la muhimu na la kwanza, kumbe uhalisia ni kwamba hilo ni jukumu lao la kujitakia. Ili Ali Kamwe aweze kuwa wa maana ndani ya klabu, ni lazima Manara aendelee kuwepo ili kwanza kupambana na presha na shombo za wasemaji wa timu zingine, huku Kamwe akiendelea kuijenga Yanga katika mambo ya msingi. Hapa Manara lazima atumike kama bulletproof. Ali Kamwe hatakiwi kujihusisha na maneno ya Ahmed Ali au wachambuzi fulani, bali kazi hiyo amwachie anayeimudu Haji Manara. Kama Kamwe atakuwa analazimika kufanya majukumu ya Manara, basi na yeye atajikuta kama Ahmed Ali. Baadaye atanogewa, mwisho wa siku hakuna la maana litakalotokea. Narudia tena kusema, litakuwa ni kosa la karne kama Yanga itaamua kumwachia Manara El Bugatti eti kisa tu yupo Ali Kamwe. Manara ana karakta yake na Kamwe naye ana karakta yake, zote zinahitajika katika maendeleo ya Yanga.
Je, usemaji ni kazi nzuri kwa Kamwe?
Katika vitu ambavyo vimenisikitisha ni kusikia AliKamwe ameteuliwa kuwa msemaji wa Yanga. Binafsi niwe muwazi kwa hili, nimesikitika sana. Pale Azam TV AliKamwe bila shaka ndiye aliyekuwa mchambuzi bora zaidi. Ubora wake umechangiwa zaidi na staili yake ya kiuchambuzi. Tanzania kama nchi tunakosa wachambuzi wa kiufundi wenye jicho la kuona dakika 90 zinakosa nini na zinahitaji nini. Wachambuzi wengi waliopo wanachambua siasa za soka kwa ujumla, hawachambui dakika 90 za mchezo. AliKamwe alikuwa kwenye hiyo njia na akajizolea umaarufu na kuonekana kuwa ni mchambuzi mzuri. Nilitarajia angeenda mbali zaidi, akaja japo na channel ya kiufundi mfano wa SoccerData, naamini angefanya vizuri.
Je, nini kimemtokea?
Mifumo yetu ya elimu inalenga kijana akimaliza shule basi akaajiriwe. Mentality ya ajira ndio mentality ambayo imempoteza AliKamwe kiasi cha kutokujua kile kikubwa kilichopo ndani yake. Huyu alitakiwa kuwa rasilimali muhimu kwa taifa, lakini kwa sasa ameamua kuwa chawa wa Yanga anayelipwa kwa uchawa wake. Mifumo ya vilabu vya Simba na Yanga katika nafasi ya usemaji ni ya ajabu kidogo. Huko hakutakiwi professional, kinachotakiwa ni ushabiki. Hivyo Kamwe yupo pale kwa ajili ya ushabiki tu, na hata akimaliza kazi yake bado tutamuona kuwa ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Hivyo hata ile nguvu yake ya kiuchambuzi itapotea kabisa. Yanga ni taasisi kubwa, itampa umaarufu, lakini hatokuwa AliKamwe yule tunayemjua. Hata yale mambo 10 hatoweza kuyafanya kwa kuwa hatokuwa na muda wa kuangalia mechi zote.
Nataka kusemaje?
Vijana wengi tunaangamia kwa kuwa na mentality ya kuajiriwa. Niwaambie tu kuwa sio kila fursa ni ya kuishikilia, zingine huja ili zikuue, ziache zipite. Vijana wanatakiwa kuwaza kujiajiri, kubuni vitu vitakavyotoa ajira kwa wengine na kuionyesha dunia kuwa tunaweza kufanya nini. AliKamwe alikuwa na nafasi ya kufanya kama Baraka Mpenja alivyofanya, kisha ajira yake ingemsaidia kuendesha chaneli yake. Ajira mara zote huwa sio kazi ya maisha. Ajira huwa ni kwa muda. Familia yako haiwezi kurithi ajira yako, bali itarithi mali zako unazozimiliki. Hata wewe uliajiriwa, hakikisha unaanzisha biashara au kazi nyingine mbali na ajira yako, kwa sababu hujui kesho yako. Ajira ni imani ya bosi wako juu yako. Kuna siku atavurugwa na kukuanzishia zengwe. Kijana, usiogope kuanzisha kitu chako, hata kama kitakuwa kigumu kiasi gani. Endelea kukomaa, kuwa na moyo mkuu, na kama unaona huwezi kupambana hata kufikia malengo yako, basi endelea kutafuta kazi. Kwa leo acha niishie hapa, niandikie hapo chini. Chini ya AliKamwe, Yanga unaiona wapi? Hadi wakati mwingine, kwa heri.